Bwana, bado tunaendelea na interview yetu na hapa tupo na mwingine ambaye alicheza kwenye upande wa waliooa. Tunakwenda kufanya naye mahojiano kidogo hapa. Jambo jambo.
Jambo.
Habari yako?
Salama kabisa.
Na wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao walicheza kwenye upande wa watu ambao.
Ndio.
Haya, kwa wale ambao wakufahamu, tungependa ujitambulishe kwa majina yako.
Ya, mimi naitwaga Alvin Ami, mume wa Ana Alvin. Nilikuwa upande ya watu ambao walooa, na kwa hapa cheo changu ni kama makamu mwenyekiti wa Wabondo hapa Dayton.
Safi. Umeonaje mechi ya leo?
Mechi ya leo kwanza nashukuru, na mimi ni mwanzilishi wa hichi kitu kilichotokea leo. Mimi ndo mwanzilishi na mimi ndo niliunda na mimi ndo nilisababisha hichi tulichokuja kushuhudia leo kikawepo. Kwa hiyo kwanza nashukuru kwa uwepo wa watu na mwitikio wa watu. Nimeshukuru sana, mwitikio ulikuwa ni mzuri. Kwa hiyo kile tulichoanzisha kilifanyikiwa katika yale machache ambayo niliyaona siku ya leo.
Kwa ule uwezo ambao umeonyesha leo, unaona kwamba mnaweza mkatengeneza timu yani kwenye hili kundi ambao hii timu ambayo mlikuwa mmetengeneza leo, ambayo mlicheza leo, so unaona kama mnaweza kukakuwa timu nyingine sasa?
Ya, tayari sio kwamba tulikuwa tumetengeneza leo eti kwamba ni ya mpito au kwamba tulikuja kucheza hii mechi leo eti kwamba na timu inakufa. Hamna. Tayari tumeunda timu, kama unaona majezi tunayo tayari, tushanunua na nyingine nyingi na vitu vizuri bado vinaendelea kuja. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mwanzo, sio kwamba ndo mwisho. Kwa hiyo kwa swali lako ni kwamba timu ipo tayari, ambao mechi yake ya kwanza ni leo na mwendelezo utakuwepo, sio kwamba leo ndo mwanzo na mwisho. Hamna, leo ulikuwa ni mwanzo na mwendelezo bado upo.
Okay, vipi kuhusu wale ambao walicheza kwenye timu yenu ambao pia ni wa timu ya hawa vijana hawa? Si kwamba hapo mtaamua kutengeneza timu yenu nyinyi, wale wataendelea kucheza kule ama watarudi huku?
Hiyo itakuwa ni kwa niaba yao, kwa sababu si tunaitwa ni veteran. Veteran ni kwamba ni wale ambao waliwahi kuhusika na huu mchezo wa mpira, alafu inawezekana wakawa wamestaafu au ikawezekana umri ukawa umewaacha. Sasa wao ndo watajiamulia wenyewe, watakuwa upande wetu au wao kama umri wao bado unaendelea kuruhusu, wanaweza wakawa pande zote mbili. Kwenye mechi tunaweza tukawahitaji watupatie sapoti, lakini timu yetu si ni veteran. Nahisi hivyo nimejibu.
So una lipi la kuambia wale ambao walikuja leo kwa ajili ya kushuhudia mechi ya leo?
Mimi nachoweza kuambia tu hapa ndo bado tumeanza, na kama tumeanza watarajie hivi vitu ni endelevu, na tunashukuru kwanza kwa mwitikio wao, wamekuja wengi na wameitikia. Uwanja nimeona umejaa kabisa hapa. Nashukuru sana, waendelee kutusapoti na kutupa moyo katika hichi tulichokianzisha. Huu ni mwanzo, sio mwisho.
Asante sana. Mimi niseme asante kwa muda wako na bwana.
Shukrani sana, pamoja sana.
Bwana, ni hayo tu ambayo tulikuwa nayo siku ya leo. Kwanza tumtafute kocha wa hawa vijana.